Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Kama vile mnavyosikia, nimeaterire, nimeanguka kabisa mbele yenu kwa muda huu, nikija kujadiliana na nyinyi katika usiku huu wa leo. Leo tulishinda kanisani na tulimwomba Mungu, tukamshukuru, tukaambia Mungu asante kwa hatua zote ambazo unaendelea kupiga kwa ajili yetu, unaendelea kututendea makubwa, ndio kwa maana tungali hai kwa muda huu ambayo kabisa tumeendelea kusifu na kuabudu Mungu wetu. Jana siku ya sita ama siku ya posho kwa Kiswahili chetu cha huko, siku ya posho Wagahoko walichukua wa vijana hapa Goma Kabutembo, wakawabeba kijeshi pale pale. Donc ni kusema wakati ambapo walimaliza kufanya salon, balifanya kitu wanaita rencontre ama meeting, na hii meeting ilikuwa imekusudia kutafuta watu ambao wanaweza wakajiunge pamoja nao ili kwamba wapate kwenda jeshini. Na hapa kabisa walibeba vijana, wasichana na wavulana, wakawabeba katika hali ya kuwabeba katika jeshi, lakini wengi wao walienda na hawataki, wengine walienda na wanasirika, wengine walienda na hawapendi, lakini waliambiliwa ya kwamba usipoenda tutakufikia kwako kunyumba na kukukamata, tulishabaona masura. Unaona kama ile ni intimidation. Alors à travers cette intimidation njo bajene bamingi bakaingia, balingia 75 personnes njo bakaenda kuikijeshi sababu ya intimidation ambayo M23 iliwatia ndani. Donc ni kusema systeme gani biko banatumia kwa kusudi wapate vijana wa kujiunga pamoja nao. Ya kwanza wanaonesha vijana wengine ambao wamesha kujiunga ili kwamba upate kusikia ile shauku na kusema mbona wale walijiunga, na wanaleta zaidi sana, wanaleta ambao nyinyi mnajua, yani wanakuya na vijana ambao wamejiunga na nyinyi munawaona na mnasema watu tunawajua, banawaonyesha kama biko bien hapo, lakini banakwambia nyumba usio lala ndani au hiyo jinsi inavuya. Yani wewe unaweza ona unasikia jua hawa bwana biko na siasa ya mkinywa, donc ni kusema biko na masemi kabisa, ile banaita masemi ewan biko nayo kusudi hawezi hata ukalaumu hata saa moja. Donc ni kusema ya kwamba banaleta vijana, kuna kuya wengine vijana kati kati yao, kuna kuja wengine vijana ambao wako pamoja nao. Wakati banasema nani mwenye ataenda anataka kuingia jeshi, unaona bale ba vijana babo bale benye biko nabo njo banatiaka mkono ba kwanza, unaona. Donc biko na batu yabo benye banatiaka mkono ata badisi bakishona 10 personnes, we hata na wewe ukishona 10 personnes inatia mikono directement, na wewe unapita unasema nami kumbe aujui kama bale deja ni batu yabo benye biko nabo. Donc unaona kisi wanachezaka ile banaita omoni mundele, ndio vile nabo biko. Donc aba wana biko na strategie mingi sana ya kupopora na kubeba batu jeshini kungufu. Donc bana manipule morale ya civile na hapa banambeba kungufu jinsi banavyotaka.
Ndugu yangu, tuliongea hapa juzi mimi na kijana banamuita Patrick, tuliongea hapa mambo mengi sana, nikawaambia kama hii signature ni signature, mi sione amo ya amani mie, lakini ninaona ni signature ya uchuruzi. Alors tuombe Mungu atusaidie ili kwamba igeuke ya amani, lakini amani haitakuya tu kwa karatasi. Inabidi kutoa roho, mwili na damu kusudi amani ipatikane. Inabidi kujitoa kwa vijana wetu, Kujitoa kwa vijana wetu. Vijana wengi wanajitoa kutumika na bagahoko, lakini awaone konsekanse yenye iko ndani ya kutumika na bagahoko. Hivi vitu Kabila alivipangaka depuis 18 ans. Alikuwaka najua kama siku moya inabidi apate vijana ambao kabisa watatumika kwa charge yake, na kwa hiyo ndio maana aliima vijana wote kazi. Alibaima kazi juu ya nini? Juu siku yenye tabatafuta bakwe krize kisha abaone. Sasa Kabila aliandika ku tweet yake I'm sorry, aliandika ku tweet yake anasema hivi: sisi ambao tuko ba opposant ya gouvernement ambayo iko en place, tunasema kwamba, soma ile tweet niko pale utaona, tunasema ya kwamba M23 haikufanya masignature na gouvernement kusudi batoki. Signature yenye ilikuwa ya Rwanda na Congo, vile njo Joseph Kabila Kanambe Kazembere anasema, Shina Rambo anasema seme yeye ajue ile signature, donc bataendelea kufanya nini? Kufanya vita na mpaka President Felix Antoine Tshisekedi atoke kumadaraka. Donc kope ni ya Kabila wazi. Soma ile tweet minatia pale. Donc ni kusema Kabila anaitika wazi kama yeye iko nyuma ya M23 AFC. Donc ni kusema hii miaka yote yenye M23 ilikuwa inapiga na kuua batu, ilikuwa ni Kabila ndio alikuwa na batuma. Iko sawa vile mtu anaweza jipiga kofi. Meme 2012 vyote bilifanyika ni Kabila ndio alikuwa nyuma yabo, huyu Joseph Kabila Kanambe Shina Rambo. Shina Rambo anasema aseme yeye bile vya maseselefe ajue, ifo afike Kalemi Uvira, ifo afike Kisangani, ifo afike Kinshasa na apindue madaraka. Ile njo Joseph Kabila Kanambe anasema. Unanisikia? Ah, ndugu zangu, ni hatari eh? Donc ni kusema Joseph Kabila Kanambe yeye njo patron de patron wa kwanza ambayo kabisa anasaidia AFC wazi. Pili, munayua panda 18 ans ya renye ya Kabila alikuwa amepanga zamani sana ya kwamba hata nikitoka sitatoka na migulu yote mbili, ninapashwa kuleta vurugu kumwenye tabakia pale. Donc unaona kama anatoka lakini roho yake ilikuwa haijatoka. Sasa connaissance alikuwa shajijengea Qatar, alikuwa shajijengea Amerike, alikuwa shajijengea France, alikuwa shajijengea ile ma pays otanien zote, alikuwa shazikamata hivi kabisa na mikono miwili.
Ndio maana mliona anaenda mle Maarabi Saudi nyuma tu, oh, anaenda soma bongo, alikuwa anatafuta ma munition. Il y a même ma bateau Amani ilikuwa inaleta mamunition ya mingi sana, inapatia Twirwaneho, inatosha mamunition Tanzania, inabeba mpaka Fizi kule, unaona. Donc ni kusema ni préparation yenye ilikuwaka depuis zamani. Donc cela veut dire que hakuna kitu kingine kenye tunaweza sema isipokuwa kuwaambia watu na kuonesha watu ukweli wa mambo. Ndio maana nitawaambia ya kwamba tukue makini ku signature ambayo ilikuwa signé, tusome mzuri, tufanye analyse ya mzuri sana na tuambie batu ukweli, puisque mi nilibambia kama hii signature mi naona mogiza, sione kweli ndani, puisque banasema ni signature ya amani, lakini banakwambia kama mwa ile signature banakwambia kama il faut Rwanda na Congo bijiunge tena fasi moya juu ya kupiganisha magroupe d'armée. Hapa kwetu tuliona vya mingi, tuliona Kimia D, Kimia 1, tukaona Kimia D, Tuliona Shujaa, Opération Shujaa, ile yote ilikuwa inaungana Rwanda na Congo kupiganisha FDLR, na abakumaliza kupiganisha hizo FDLR na abakuzitosha hata saa moja. Bandugu yangu bapenzi, tuongee ukweli, tuongee ukweli. Sasa leo njo inaonekana ama leo njo itajulikana sasa kama banapata sasa ile nguvu ya kutosha FDLR ama kurudisha baréfugiés rwandais benye balikimbiliaka Mukongo. Wapi kwenye bale baréfugiés biko mukangani yenye biko ndani? Kulikuwa camp ya Gashusha mu niveau ya Bukavu, kulikuwa camp ya Panzi mu niveau ya Bukavu, kulikuwa camp ya Kabare mu niveau ya Bukavu, kulikuwa macamp mbalimbali mu niveau ya Bukavu. Hapa Goma kulikuwa camp ya Mugunga, Kulikuwa camp ya Kashekere, kulikuwa macamp zote zenye zilikuwa Mkongo balizivunjaka. Sasa juu ya nini amwezi kwanza fungua kesi kwa ule mtu mwenye alivunja ile macamp? Mumwambie jua nini ulileta basoda na kuvunja hizi camp. Sasa zile camp kama zilivunjika, aba baréfugiés benye banasemewa kama batatoka Mkongo batatokea wapi? Munijibie bandugu yangu, mwandike commentaire, muniambie sasa aba babwana benye banasemeka kama batarudia kwabo, baréfugiés biko wapi? Batatoka wapi? Bamwa bashaka kufa, bengine balikimbiaka Congo Brazza, bengine bakaenda Angola, bengine biko Afrique du Sud na bengine biko mabulaya. Benye balikuwa hapa balipigwa njo bale bamuta Chumura, Ba Jeva, Bale bote balishakufa. Nani mwingine FDLR mwenye iko hapa? Si mko mnachambua vitu vizuri na mwambilishane ukweli. Eske réellement avant signature balifanya utafuti bakakutana baréfugiés biko Mukongo na bakabakuta wapi? Situko tunaongea kweli, lakini mimi ni Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari hapa ku mikrofoni ya Holly Officiel. Niko polepole leo, munisamehe sana sababu nataka kuongelea ukweli yote wazi.
Balisema ya kwamba M23 itoke immédiatement muvile ya Bukavu, muvile ya Goma, baende mpaka Rumangabo. Mais sai niko nakwambia, sai niko naongea na weye, Walungu balipigana sana na mpaka sai bangali napigana, biko bana renforcer maposition zabo mu niveau yote. Mais bravo batoto yetu bazalendo, batoto ya mama, bawaza shu, bawaza ngungu, bawaza ndungu, bawaza ndu. En tout cas nasema bravo et très bravo kunyie bote. Leo balifika Chiriri, bazalendo baliingia Chiriri kabisa na bakaambia population ya kwamba banakuya kulinda raia na mali yake leo. Unaona kama bitu iko bien, bitu iko bien. Na Mumosho njo kwenye M23 ilitia barrière. Hii barrière balilunguza juzi tena bakakuya tena bakaitia tena. Sasa hapa mu IEA njo kwenye M23 ilishazatia position yayo ya nguvu. Donc unaona basha batosha kule Manyangezi, Makaziba, mawapi, bana barudisha mpaka déjà mu Bukavu. Donc ni kusema hapa ku université ya IEA Panzi njo kwenye bashatia maposition zabo za nguvu. Donc ni kusema biko banatia maposition zabo za nguvu IEA Panzi. Ingine biko banatia pale Mushweshwe, banatia maposition zabo pale Mushweshwe. Donc unakutana nabo bogelisha bakamata puisque déjà banabakia tu na centre ville ya Bukavu. Njo banabakia naye. Déjà Kavumu. Uliza watu ya Kavumu batakwambia bazalendo kila siku biko pale Kavumu. Bana bashakamata Kavumu zamani, inabidi sasa kukamata aéroport tu. Bazalendo biko visible mukavumu sana. Donc unaona kama batoto wetu wanapigana Katana, eh? Ay, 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 ay. Katana, Kabamba, kule kote bazalendo biko na biko nguvu. CNPSC wazalendo wako pale, CNLG wazalendo biko pale. Unaona kama déjà banafanya kazi ya kumfyeka adui bila kumuhurumia, na hivi ndio vyenye shie tunataka. Inafaa dunia ijue kama Kongo iko na banaume. Inafaa dunia ijue kama Kongo iko na banaume. Inafaa dunia ijue kama Kongo iko na banaume. Joseph Kabila Kanambe Kazembere Shina Rambo anasema yeye ajue bitu ya ma accord, yeye anayua tu kama inafaa gouvernement ya Kinshasa ibadilike. Yeye 2012 alipigana hii vita na ba M23, mais akawapiga wakakimbia mpaka Uganda. Bone akuwahi kusema ya kwamba aba ba M23 ni bangu? Leo njo tunaanza yua kama ni bake. Aliua Mamadou Ndala, aliua Bauma chutu ya kupigana na M23. Ha? Aliua Mbuza Mabe chutu ya kupigana na M23. Ba militaire ngapi, ba général ngapi ambao leo bangelikuwa source ya kupigania raia, ni bangapi benye alishaua? Nawaza na wewe uko na akili unajionea, na kama ulikuwa uyazaliwa, uliza wenye walikuwa washazaliwa, ujue ukweli wa mambo. Puisque nilibambia kama kila mkongomani iko na droit ya kuuliza. Premièrement, Iko na droit ya kutetea nchi yake. Deuxièmement, iko na droit ya kuchambua vyote vinapitikana muinchi, na hatuwezi kufa juu tulifanya uchambuzi. Hapana, Hatuwezi kufa juu ya uchambuzi. Wandugu wapendwa, hii ndio mambo yenye iko. Kama tunateseka leo ni juu ya Shina Rambo. Kama tuko tunalia leo makazi hakuna nini hakuna, ni Shina Rambo. Shina Rambo ndio anatubeba mwa hii desert yenye tuko nayo sai, tuko tunapigania. President wa batu Fatshi Béton anajikaza, anajikaza musanse yote, lakini ataweza tu sababu shie population tuko nyuma yake. Iko president élu, tulimchagua kwa roho yetu moja. Huyu Kanambe huyu Kazembere tulimchaguaka ewane mesaza kumbe njo kunatuingiza mumashida. Balimtoshia hata nyimbo ile munyimbo mwayo walikuwa naita seme vote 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 Kabila, ba mama bakatia mabikwembe chini bakasema ni sans tache, kumbi ye njo tache ya kabambi monsieur oui ile mawi yako ile. Oh, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nashukuru sana kwa nyote ambao mmeendelea kunifuata na mtaandika macommentaire zenu, muponde subscribe. Asante, tuko pamoja.